Fulani. Mimi ukishaingia kwenye mpira na kuhesabu kama ndugu yangu, na wewe unafahamu sisi Yanga WhatsApp HQ sisi tumeshajiwekea dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha mashabiki kwanza tunawapa elimu juu ya namna ipi ya kuweza kuwa shabiki mzuri kwa klabu yako, lakini vile vile tunawapa elimu ya namna ya kujitolea kwenye jamii. Jamii inatakiwa isaidiwe. Michezo ni furaha. Wakati wote sisi tunapokuwa na furaha, kuna watu wanatuhitaji sisi sehemu ya kuwapa wao furaha, kwa maana ya kuwasaidia chochote tunachokuwa nacho, hasa pale wanapokuwa wamepatwa matatizo. Kwa hiyo haiwezekani una furaha mwenzio anateseka wakati yupo kitandani. Kwa hiyo sisi tunapopata fursa ya kujua huyu ni mwenzetu yupo kwenye michezo na amepata matatizo, tunakuwa wepesi sana kwenda kumsaidia. Hiyo ndio dhamira yetu ya dhati ya kusaidia wenzetu wanaopata matatizo, awe shabiki au awe kiongozi awe mchezaji wa timu yoyote. Mradi tutakapopata nafasi ya kushiriki tutashiriki 100%.
Okay, performance ya wekundu wa Msimbazi hapo jana wameionyesha katika dimba la Benjamin William Mkapa. Una lipi labda la kuzungumza?
Mimi kwanza mechi sikuitazama, sikupata bahati hiyo kuitazama mechi yao, lakini niseme grupu lao lile nimeliona, kama wataamua kukaza inaweza ikawatoa, wakilegea inakuwa imeisha. Kwa hiyo ni jukumu lao kuchagua kusuka au kunyoa. Wakikaza watatoboa, wakilegeza imekwisha. Kwa sababu ukitazama timu yao na ukitazama na timu zingine unakuta almost viwango vinafanana. Umeelewa? Kwa hiyo ni wao sasa kuangalia wanacheza vipi karata zao. Wamecheza mechi yao wameshinda goli 3, lakini bado wasidhani kama ndio imeisha. Kwa sababu kuna timu zingine ambazo zinajipanga kuhakikisha kwamba zinataka fanyaje, zinataka ushindi. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba sio kwa Mkapa sio nini, kila mtu akisema aanze kushinda nyumbani kwake, wale washinde kwao na wao washinde kwao, mwisho wa siku tutaangalia nani mwenye magoli mengi. Umeelewa? Sasa RS Berkane ameshajipambanua wazi kwamba anataka kubaki kwenye hiyo nafasi ya kuingia robo finali. Kwa maana yake hapo nafasi iliyobaki ni moja kwa timu tatu zilizobaki. Kwa Simba anatakiwa aangalie hizo timu zake zingine, acha RS Berkane ambayo ina Tuisila Kisinda kule, ile aiache. Waangalie hizi timu zingine waweze kupambana nazo ili waweze kupata nafasi hiyo moja iliyobaki. Kwa hiyo nimesema kupanga ni kuchagua.
Na pengine kuelekea mchezo ambao unakutanisha Yanga dhidi ya Biashara United, unaiona wapi Yanga Africans kwenda kuendeleza ubabe kwa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa bahati mbaya sana Biashara anapokuja Dar es Salaam anakuwa na wakati mgumu sana anapokutana na Yanga. Umeelewa? Na ukizingatia Yanga hii ya sasa hivi iko tofauti sana. Tumeshakosa kombe la Mapinduzi, hatutarajii kupoteza na FA. Kwa hiyo hii ni mechi muhimu sana kwetu, kwa heshima kwanza ya klabu ya Yanga na kwa heshima ya mashabiki wa Yanga kwa msimu huu, kama walivyosema ni yao ya dhati ni kukusanya vikombe. Kwa hiyo kikombe ni pamoja na hiki tunachokipambania cha FA. Biashara wanapokuja Dar es Salaam wanakuwa wepesi. Na wao unafahamu mechi yetu na Mbeya City tumetoa sare. Kwa hiyo mechi hii ni sehemu ya kufurahisha mashabiki upya. Umeelewa? Ili kuonesha kwamba moto wetu uko pale pale. Kwa hiyo Biashara wajipange waje kutembea. Kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu kuna daraja la Tanzanite limezinduliwa, wanaweza kuja kutembea flyover hizi wapande watembee, lakini wanapokuja uwanjani kwa Mkapa Lupaso pale hawatoki, lazima tuwashughulikie. Kumbuka hii ni ngumi jiwe, ukipigwa umetoka. Siamini kwa ubora wa kikosi cha Yanga, siamini kwa Mayele, Bangala, Aucho watakubali wapoteze mbele ya Biashara ambayo wanapokaa huko sometime hata network zenyewe hazishiki.
Naam, bila shaka amna Biashara kesho chuma ngapi zinamuhusu?
Biashara ni timu ambayo inacheza kwa heshima sana, kwa hiyo lazima tuiheshimu. Kwa hiyo huwezi ukasema utawafunga goli nyingi eti goli 3 goli 4, nitakuwa nadanganya. Lakini chuma mbili lazima Biashara atakula. Tutawafunga goli 2. Umeelewa? Hii swala matuta tutakuwa tunasumbuana tu. Tutawafunga goli 2 na tunawakaribisha mashabiki wa aina yote waje kutazama mechi yetu, kwa sababu sisi tunaamini wao hata wakija hawezi kuizuia Yanga kupata ushindi. Wameshakuja kwenye mechi zetu nyingi, lakini bado tunaongoza points 8 so far. Kwa hiyo kuja kwao uwanjani kwetu sisi hakutuzuii chochote, wao waje tu, lakini waje wakiwa na kutambua kwamba wanakuja kuitazama Yanga, klabu ambayo ndio inaongoza ligi, ndio haijafungwa na ina points 8 mbele yao.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa dunia sasa hivi nadhani imebaki Yanga tu ambayo ndo haijafungwa kwenye ligi. Kwa hiyo hilo ndio nitaka nisisitize zaidi. Kingine labda kwa kumalizia, waendelee kuwa na unajua wenzetu sasa hivi walivyo hawana tofauti na wauza majeneza, eh. Simba ni kama wauza majeneza. Muuza jeneza yeye anategemea mtu mpaka afe ndio afanye biashara yake. Kwa hiyo wao wanategemea Yanga kuna siku atapoteza ndio wao wapunguze points. Hiyo wasahau. Wasahau. Na hesabu ziko nyepesi tu. Labda sio niziseme hesabu zao kwamba Yanga anaenda kucheza mzunguko wa pili. Kwanza mzunguko anaumaliza hajafungwa na anaenda kumaliza na Mtibwa. Mtibwa ambaye sisi msimu uliopita tulimfunga pale Morogoro Jamhuri tukiwa na Yanga ambayo haina Mayele, haina Ucho, haina Bangala, haina nani. Tukawashona goli moja. Ile Yanga hii ambayo ni ya moto push to start, wataweza? Hawawezi.
Yanga aina gani?
Yanga hii inaitwa push to start. Umeelewa? Gusa unase au gusa twende.
Namna kupitia siku adhimu kabisa ya leo, siku ya wapendanao, makopa unamwagia nani?
Leo makopa kopa tunaimwagia klabu ya Yanga kwa sababu ndo klabu ambayo tunaipenda. Tunasema Happy Valentine Young Africans Sports Club, na kwa fans wote wa Yanga, mimi niwaambie tu kopa sio lazima liwe jekundu. Kuna kopa la kijani, kuna kopa la njano. Usiaminishwe kwamba kopa lazima liwe jekundu. Nani alisema? Iliandikwa wapi kwamba kopa lazima liwe jekundu? Sherekea Valentine mwananchi ukiwa na kopa la kijani na njano.
Shukrani.
Asante.